Kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mwakumbushe watu kufanya nini? Kunyenyekea, wawe wapole, kuonyesha wema wao kwa watu wote.
Ama niweke chini.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Miti inayojenga nyumba ni miti iliyo na maji ama iliyokauka? Iliyo inaweza jikunja, ikijikunja
Inavunjika.
imevunjika, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ombi langu ni kwamba nataka niwapatie maagano, na ninapowapatia maagano msije mkayawachilia. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Msije mkayawachilia, sawa sawa, msije mkayaweka wapi? Chini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama wa kufanya renewal, tapatia mama Region direction ya kufanya hiyo kazi. Hiyo ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Yule anayevalishwa, unavalishwa maagano, usiweke wapi? Ukhabirena, ukhabirena.
Azimba. Azimba.
Mama Region wa Ebusa.
Madhabahu yetu, Reverend wakiwa ndani, Mama Pastors na Assembly, ibada yote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Josephine Mugasia Kizugani.
Sande, Bwana Yesu asifiwe. Niko na mama Region mkuu anakuza chako mama.
Ibada ya mitume. Jambo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa ajili ya kazi ambayo ipo mbele zangu. Naenda kuitenda sasa kwa rasmi. Naomba kwanza wale wenye wanavalishwa upya wasonge mbele. Sijui hii songesha. Sana. Wale wanavalishwa na yule wa kureniwa abaki nyuma kidogo. Hapo. Sunday. Biblia inasema ya kwamba Musa akasema na Bwana akasema, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote na aweke mtu juu ya mkutano atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakaye waongoza watokapo na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, wewe ni Jehova. Wamesimama mbele zangu wale ambao kanisa limenipatia tayari kutekeleza kazi. Mungu wa majeshi, wamewachagua watu wale ili kwamba wawekwe juu ya kinara, ili kwamba wakaitwe mitume, falme wa kutekeleza kazi ya huduma. Uongoze watawale, wewe ni Jehova. Mremo ni Yesu wiye, uzuni Yesu wiye, Lord Roho wiye, Ngani wiye, mremo ni wiye. Jina safi ninaomba. Thank you. Wake wao sema tu jambo. Mrs. sema jambo. Salimia mkutano.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi niko na furaha siku ya leo. Tulikuwa tumeingoja kwa hamu, hatimaye ikafika, na kama imefika inamaanisha tuko tayari kumtumikia Mungu. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Asante.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Hata mimi niko na furaha. Siku ya leo tumefika na tuko karibu kumaliza. Haya, tuendelee.
Asante. Mama anayeombewa. Sister.
Mamama Assemblies, machief, wageni wote, namsalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Washiriki wote, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi ni furaha kuu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutenga siku ya leo ikuwe jinsi ilivyo. Matumaini yangu ni maombi kwa Mwenyezi Mungu anitie nguvu na anipe ujasiri wa kulea watu wake.
Amen.
Ni haya tu, mbarikiwe.
Youth Assembly.
Yes, madhabahu matakatifu ambayo yamekaliwa na Reverend Mama Region, Chief Kasisi wetu, mapastors na wote ambao wamekuja kushuhudia sherehe hii, salimiane. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jimbo la Yesu, Yesu izomini. Amen. Basi mimi niko na furaha kwa siku hii ya leo kwa sababu tumeingoja masiku nenda masiku rudi, lakini hatimaye siku hii ya leo nina imani naenda kutimia na niko tayari mimi kama Boni kumfanyia Yesu Kristo kazi na kutangaza injili yake katikati ya vijana na kuokoa vijana waliopotea. Yesu awabariki sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Youth Region wa mahali hapa iko wapi?
Asante. Ibada yetu ikiongozwa na Reverend kasisi wetu mkuu, wachungaji, dada wa mama, vijana wote, ibada kwa jumla. Yesu asifiwe. Amen. Sherehe za Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante kwa sababu ya kazi hii, maana ni Mungu ameweka muhuri iwe jinsi ilivyo. Sitawachosha, ni mengi, niambei Maxwell Mukaseko. Asante.
Ambo sigira hapa.
Ambo senge kuja hapa Youth Region.
Yes. So Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muna bahati sana Youth Assembly na Mama Assembly, kwa sababu kazi ambayo inaenda kutendeka inaenda kutendeka chini ya mchungaji. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwana kondoo amekwisha kupoteza uhai ili kwamba ninyi mkafanya sema amen. Mwana ku Youth Assembly nasi njirizo alikoti Mama Assembly, lakini leo imefanya nini?
Imefanyika.
Bwana Yesu asifiwe. Wako na baha muishe buka inyuma,
Bahati. Kwako kona kwako mwene.
muishe buka inyuma. Sawa sawa. Mademo. Ura, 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 ura. Mundu mukhulu shetani chisudi. Bandu bishe buka inyuma. Mtakatifu Yesu Kristo, mtakatifu, mtakatifu. Mwana kondoo amepoteza uhai. Babangu, nimesimama kwenye jukwaa ili kufanya kazi, lakini mtu mbaya, mtu mwovu, shetani, ibilisi, kola. Yesu asimame imara na zake watu ambaye watu wasikutambua. Yesu asingire maroko tena mwisura. Yesu Yesu bandu bakabukhanyuma mulisura. Yesu Kila mtu na itii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao wajipatia hukumu.
Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi.
Haleluya.
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu.
Haleluya. Sema.
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu.
Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu anahitaji kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mtu mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa Wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamisha nyumba yake vyema, ajuae kutiisha watoto katika ustahimilivu. Yaani, mtu asiyejua kusimamisha nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibuni, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi.
Nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama.
Haleluya.
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu.
Haleluya. Haleluya.
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu.
Yehova Nyasaye gondekheranga mademoni chisundi. Bandu bafalanga malako batsi khubikha munyumba. Mutakatifu nafala malako katena kenya tsikhwishabukha inyuma. Mioyo chalichanga lutu, mioyo chalichanga kora, mioyo chalicha mademoni mulisubira. Lisi
Katika jina la Yesu Kristo.
malako ka Youth Assembly yenya afale baba, yenya bikha mwisandoko. Wakati anapovaa baba, magonjwa yakamwandame, akakuwa na tabu, akakuwa na mashida.
Kwa jina la Yesu.
Onekana Lisi Liswa Kora Lisi Malako katena Lisi Ishalirenga mutsipeli Liswa Yanga mulisobera Liswa Yesu wiha wiha Demoni wiha Suni wiha wiha.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Jehova Nyasaye, mwana wa Daudi walomba roba lilikulu wananga nimbuchire marako likhomi baba yakani malako kama masembuli acting shetani asinjire muimara halo ni mihindi chiche bandu bafalanga malako Yesu bakaluka inyuma bandu bafalanga malako bishebuka inyuma mutakatifu ni mihindi chabo Liswa Olekana mademoni shisundi shisalia mwami wanje bandu bali bakhale Kristo bandu baitsa khwikana mwami wili sura baba basubire malako katena huyu ni mama yenya khufalwa malako keke Yesu shetani akomele Liswa Lekheranga shirimba ba mwami wanje sio malako katena Liswa Shisundi mulisubira Liswa Yesu wihe wihe demoni wihe suni wihe wihe.
Oh Yesu. Yesu.
Jehova mtakatifu, mundu mukulu shetani baba mtakatifu uni mama assembly yalina malako katsena lakini shetani yamaya kwamu ni mihindi chiche baba mikora chama cha kwamu baba ni chibiri chabo bandu bula khumanya malako mutakatifu matakatifu wananga malako likhomi Yesu baba lwamba na malako aka yenyakaluka khandi abikha munyumba yenyakalukha khandi atsikhusikalira yenyakalukha khandi atsikhulala yenyakalukha khandi atsikhwishendekha longoleranga Liswa cha bana babando Liswa mwana amepoteza uhai wake kwa ajili ya maagano haya, lakini baba shetani akashuka ndani na mipango zake.
Jina la Yesu Kristo.
Baba shetani akashuka ndani na njia zake. Mundu mukhulu ibilisi kola Liswa Yesu wihe wihe demoni wihe suni wihe wihe.
Kamisi mwami wilisubira shetani atse khukuna mukhamoni minzi chiche yabani bani bali bakhale Kristo babula khufala malako. Yesu benye babole kwamba denyanza duka khumisisi sasa khuyenyanga amanye denyanga sasa tuka khundebe eyo khuyenyanga amanye denya afale tsa shitamba ishi khubenyanga bamanye mundu oyo ukhwipika iso subira iso roho iso Yesu wiha wiha eboli wiha. Oh, takatifu yili taji mwami wilisubira wananga nibuchira malako 10 takatifu mwami wilikura yokhuhinzira yenya bikhire bana wakifu yenya tsikhuikhwala ikasi mwami wilisubira bobola mwami wilikura lwabafwalwa malako bali tayari khuhinzira lakini shetani yenya kwimo bala benya botsa khwenyanga tsa khulole nafali sasa khubenya bamanye kwamba uyu ni musakhulu wanje uyu khwachenangala naye mwami wilisubira shinga benya khupanga benye bapange vikao benye bipange miyinzi chabo mutukhu bwa manane mwami wilisubira shinga khuli batenga libukana shinga khuli batenda litebe mwami wilisubira uyu ni shetani yakhungwa mwikulu papa yatenga libukana Musa iro yatsia mwikulu Yesu yatsia khaba malako iro yakalukha inyuma yanyola batengi bana ba Israeli lakini yama yakwikhitsa malako mwami wanje mbonekhera mundu mutsiku shetani bandu bakwikhitsa malako Yesu betse kwa muya bandu bakhusuba malako Yesu batse kwa muya ndobekhalamala Riso bana bandu Riso Yesu wiha takatifu malako mwami wanje yini kanzu khwenya khumfale mwili watsi lakini shetani asinjire muno mindisha Riso fala malako mwami wili subira baba Yesu mtakatifu watakatifu Riso karibu tariha karibu ta Riso Riso
Nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu.
Haleluya. Musa akawaambia mkutano neno aliloliagiza Bwana kwamba limfanywe ni hili. Basi Musa akawaleta Haruni na wanawe, akamvika Haruni kanzu na kumvika joho na kumvika naivera, akamvika hata kile kilemba kichwani mwake.
Tumekwisha kupatana.
Mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama, nikiri neno la Mungu.
Haleluya.
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu.
Haleluya.
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu.
Haleluya. Kila mwanamke asalipo au anapohutubu, naye amefunikwa kichwa chake, yuaibishe kichwa chake, bali yuaibishe kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asalipo au asipofunikwa akatwe nywele zake, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa na afunikwe.
Moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yangu, kuna njia mbili Yesu ndiye njia yangu.
Jehova Nyasaye mwana wa Daudi oloba roba na likulu yako ni malako mwana likulu yanaenda kuvikwa. Mungu wa majeshi ukatakase na kuwatawala.
Ananiongoza miguu
Nataka huyo kuvika mzee na kuvika. Mimi simamishangi watu wamenyooka nyuma.
Moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yangu, kuna njia mbili tena, Yesu ndiye njia yangu.
Mimi navalisanga watu ambao wako tayari kufanya kazi kwa Mungu. Nataka kujua kwamba na imani ya kwamba uko tayari. Pale.
Sikukuu
Ongoza yule aende avae. Amevaa. Asante. Mahitaji. Kisha wakamleta Haruni na wanawe hapo mlangoni pa hema ya kukutania, nawe utawaosha kwa maji, kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu, nawe utamtia mafuta na kumweka awe mtakatifu, ili apate kunitumikia katika kazi ya ukuhani.
Utakuwa na baraka. Neno lake Bwana
Twahitaji.
Kama African Divine Church tumemuwekea mkono, mfanye kazi mkiwa chini ya sheria ambayo iliyoko.
Yes.
Mama Assembly Acting, hautapata barua kwa sasa mpaka siku yenye utatawazwa, lakini yule ambaye amepatiwa renewal utapatiwa barua yako ya renewal ya rasmi. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama African Divine Church tunapotawaza ama tunapovalisha watu maagano, ni lazima tupatie hao vibali za kuonyesha kwamba wamekubalika kufanya kazi ya Mungu. Barua ambayo tutaanza kuisoma ni barua ya Youth Assembly.
Tutasoma tusikize vizuri.
Sikia.
African Divine Church Headquarters Boyani, God First. Kwa Youth Assembly Boniface Luvisia, African Divine Church, Canaan ADC Assembly, Mitume ADC Region. Ref kupewa jukumu la kuongoza mkutano wa Mungu kama Youth Assembly ambaye ameombewa rasmi na ofisi kuu. Pokea salamu katika Bwana na kuandikia barua hii nikiwa na imani kwamba uko mzima. Mimi katika ofisi kuu niko salama na ajibika katika kutenda kazi ya Mungu. Shabaha ya kukuandikia barua hii ni kukufahamisha kuwa umepewa jukumu la kuongoza mkutano wa Mungu katika assembly ambayo imetajwa hapo juu ya Kanani iliyomo Mitume Region kama Youth Assembly ambaye ameombewa rasmi na ofisi kuu. Unafahamishwa kufanya kazi ya Mungu kwa amani, utiivu, heshima na unyenyekevu, huku ukiwaheshimu viongozi wa region na mission. Wasilisha maripoti yako ya idara yako kwa ofisi ya Youth Region ambaye atawasilisha kwa ofisi ya Chief Kasisi na kupata marisiti kutoka kwa ofisi kuu. Weka mkono mbele kwa kazi yako na unashauriwa kuweka kipaumbele mambo ya matoleo kanisani. Barikiwa unapoendelea na huduma ya Bwana. Ni mimi mtumishi wa Kristo, Reverend John S.J. Jabuka, Archbishop, African Divine Church.
Sande, barua hizi huja mbili. Moja